Msikilizaji wa Radio Tumaini na mtazamaji wa Tumaini Televisheni, karibu sasa katika sehemu hii ya mazungumzo yetu na wageni kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Tuko nao studio wakati huu tukizungumza masuala kadhaa kuhusiana na Shirika la Nyumba. Studioni hapa niko na Muungano Saguya, yeye ni meneja wa mawasiliano kwa umma na habari, lakini pia niko na Domina Romanyila ambaye ni afisa habari wa Shirika la Nyumba. Mimi ni Remigius Mavele. Basi tuungane nao moja kwa moja tusikie yale mazuri ambayo wamekuja nayo leo hii. Mojawapo ni kufahamu Shirika la Nyumba ni nini, lilianza lini, linajishughulisha na shughuli gani, pamoja na masuala mengine kadha wa kadha. Nianze kwa kukaribisha meneja wa mawasiliano Muungano Saguya, karibu.
Asante sana ndugu Mabele na ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Tumaini. Labda nianze na kuelezea historia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika la mwanzo kabisa kuanzishwa baada ya nchi yetu kupata uhuru. Lilianzishwa mwaka 1962 kwa sheria ya Bunge namba 45. Baada ya kuanzishwa shirika hili lilikuwa linaendelea na ujenzi wa nyumba kwa namna ya kupata msaada kutoka serikalini, na serikali ilikuwa inachangia almost asilimia 47 ya uendeshaji wa shirika lile. Asilimia zingine zilizokuwa zimebaki kama asilimia 40 hivi, shirika lilikuwa linapata mikopo na grants mbalimbali kutoka hasa iliyokuwa Ujerumani ya Magharibi. Lakini kutokana na msaada huo, ruzuku kutoka serikalini na mapato yenyewe ya shirika na misaada hiyo, shirika kati ya mwaka 62 mpaka mwaka na 76 lilikuwa limeshajenga nyumba zipatazo 14,000. Kwa lilikuwa linajenga nyumba zile kwa utaratibu wa Operation Ondoa Makuti. Lakini shirika lilikwenda mpaka mwaka 90 ikaonekana halina uwezo sasa wa kujiendesha lenyewe, na ndipo serikali ikaona yaunganishe mashirika yaliyokuwa yanafanya kazi zinazofanana, yani shirika la msajili wa majumba. Msajili wa majumba ilikuwa imeanzishwa kwa sheria namba 13 ya mwaka 71 ili kuweza kuzihudumia zile nyumba ambazo zilikuwa zimetwaliwa na serikali. Kwa hiyo shirika lile la msajili wa majumba likahamishiwa Shirika la Nyumba la Taifa, mali zote zikahamishiwa Shirika la Nyumba la Taifa, na kukawa na Shirika la Nyumba la Taifa lililoundwa mwaka 90 kwa sheria ya Bunge namba 2. La shirika likaenda hivyo, lakini ilipofika mwaka 2005 na 2005, serikali ikaona kwamba shirika haliendi kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa kwa sheria ya mwaka 90. Kwa hiyo ikaonekana sasa hata sekta ya nyumba imekuwa na ushindani mkubwa, na ndipo mabadiliko kadhaa yakafanywa ili shirika liweze kujiendesha lenyewe kibiashara. Kwa hiyo kupitia sheria namba 2 ya mwaka 2005, shirika likapewa mandate ya kuweza kufanya shughuli zake kibiashara, lakini kukawa kuna sheria, kwa mfano sheria namba 4, baadhi ya vipengele vya sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99, na kulikuwa na sheria ya kodi namba 17 ya mwaka 84, ile sheria ya zuio la kodi, yani Rent Restriction Act. Zote hizi zilifanywa mabadiliko ili kuliruhusu shirika kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo naweza nikasema shughuli kubwa za shirika ni kujenga nyumba. Lakini kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha au kujenga nyumba kwa ajili ya kuuza. Na kazi nyingine ya shirika ni kufanya kazi za ukandarasi. Kuchukua kandarasi kwenye taasisi mbalimbali, kufanya ujenzi wa majengo mbalimbali, lakini kutekeleza kazi ambazo inaelekezwa na serikali, kwa sababu shirika la nyumba linamilikiwa na serikali kwa asilimia 100. Kwa hiyo angalau kwa kuanzia, hizo ndizo shughuli za shirika ambazo linafanya, na hiyo ndio historia fupi kidogo ya shirika. Ni kama nilivyosema, ni shirika kongwe ambalo historia yake pia ni kongwe.
Sawa. Katika mazungumzo yake umetuambia kwamba shughuli nyingine ambazo zinafanywa na shirika ni kujenga nyumba. Sasa nyumba ambazo mnajenga ni nyumba za namna gani na zinawalenga watu wa aina gani? Kwa sababu inawezekana kuna mtu anafahamu kuhusu Shirika la Nyumba lakini hana uhakika kama Shirika la Nyumba linaweza kujenga nyumba za wafanyakazi tu wa serikali, mashirika au mtu binafsi. Sasa hapa nadhani anaweza kupata sasa ufahamu zaidi kutoka kwenu.
Kwa ujumla shirika la nyumba, watu wamekuwa wanajaribu kufikiri kwamba shirika linajenga nyumba kwa ajili ya watu tu wenye uwezo na vitu kama hivyo. Labda nichukue nafasi hii kuwaeleza Watanzania kwamba shirika la nyumba linajenga nyumba za watu wa kipato cha juu, cha kati na cha chini. Nyumba za watu wa kipato cha juu Zinasaidia shirika kupata faida kiasi ili kuweza kusubsidize, kuweza kujenga nyumba za watu wa kipato cha chini. Lakini kama unavyofahamu mahitaji ya nyumba ni makubwa hapa nchini. Kila mwaka tuna mahitaji ya nyumba yanayofikia nyumba 200,000 kila mwaka. Na inakadiriwa kwamba kuna upungufu wa nyumba zaidi ya milioni 3. Ni hizo ni data ambazo zinakuwa zipo. Sasa katika hali kama hiyo shirika linajitahidi sana kupunguza hilo gap. Na of course ili nyumba ifike mahali fulani kwamba Watanzania wengi waweze kupata nyumba, shirika la nyumba na wadau wengine wa sekta ya nyumba ni lazima wasaidiane kuweza kujenga nyumba ili hatimaye nyumba zipatikane nyingi za kutosha. Na nyumba nyingi za kutosha zikipatikana, manake hata kodi ya nyumba itapungua na hata gharama ya nyumba zitapungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni dhamana ambayo tunayo sisi kama shirika na tunaendelea kuitekeleza kadri tunavyopata uwezo.
Aha. Sawa sawa, asante sana kwa maelezo mazuri meneja. Tuhamie kwako afisa habari wa shirika la nyumba. Mara kadhaa tumekuwa tukikuona ukienda katika mikoa mbalimbali kuangalia na kuzungumza kuhusiana na shirika la nyumba na miradi ambayo inaifanya. Ndani ya miaka 5 hii ni shughuli gani ambazo shirika limefanya?
Asante Mavele. Ndani ya miaka 5 shirika la Nyumba la Taifa, na kama ambavyo umesema, mnajionea kupitia vipindi ambavyo tumekuwa tumefanya na hata klipu mbalimbali ambazo tumekuwa tumetengeneza, tumeweza kufanya vitu vingi na tumeweza kuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu tumeweza pia kujenga nyumba sehemu nyingi mbalimbali ambapo kulikuwa kuna mahitaji, zikiwemo nyumba kwa ajili ya watumishi wa halmashauri. Lakini sasa ambavyo mnajionea shirika la Nyumba la Taifa tunaweza kwenda mbali zaidi hata mipakani ili kuweza kuweka majengo makubwa ya biashara kwa ajili ya kuiweka nchi yetu katika muonekano mzuri sehemu za mipakani, na biashara ili iweze kuwa nzuri na kubwa, iwe kwa faida yetu sisi, lakini kwa faida pia ya nchi jirani. Kwa mfano, hivi sasa tunakamilisha jengo kubwa la biashara la ghorofa moja, liko eneo la Mtukula, ni mpakani mwa Tanzania na Uganda. Ni jengo kubwa la biashara ambalo tumelijenga pale ili kuweza kuwapa fursa wafanyabiashara wanaotoa huduma mbalimbali kwa wananchi katika maeneo hayo. Lakini mbali ya jengo hilo, yako majengo mengine makubwa tu ya biashara ambayo tumeyajenga sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa mfano, tumejenga jengo kubwa la Mpanda Plaza ambalo liko mkoani, liko kule Katavi. Jengo hili limeweza kubadili mandhari kabisa ya mji wa eneo lile, kwa sababu ndilo jengo kubwa lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Ni jengo zuri la biashara ambapo tunajenga ili kutoa fursa kwa wananchi na wafanyabiashara pia, ili waweze kutoa huduma mbalimbali, kwa sababu kama ambavyo amesema meneja hapa kwamba Shirika la Nyumba la Taifa tunatoa huduma kwa wananchi. Shirika la Nyumba la Taifa tumeaminiwa na serikali. Kwa basi na sisi tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Si Mpanda tu, yako mengi, liko pia la Reo kule Mtwara, liko pia Singida Complex eneo la Singida, na majengo haya makubwa ya biashara tunajitahidi kuyaweka maeneo ambayo tunaona kabisa hapa uhitaji unahitajika kwa ajili ya wafanyabiashara ili kuweza kutoa huduma kwa wakazi wa eneo husika. Na si hayo tu, yako mengi, lakini bado Shirika la Nyumba la Taifa tunaendelea kuangalia wapi ambapo tunaweza kuweka majengo makubwa ya biashara, wapi tunajenga nyumba nyingi, na ndio maana mara nyingi mnaona kwamba kila mahali tupo, kama alivyokueleza ndugu Saguya kwamba Shirika la Nyumba la Taifa tumetapakaa sehemu nyingi sana hapa nchini.
Sawa sawa, na nimeona Musoma kuna shughuli inafanyika kule, bila shaka ni hospitali.
Ndio.
Ujenzi wa hospitali uko katika hatua nzuri. Nimemwona mkurugenzi wa eneo la kule akizungumzia kuhusu hilo. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante. Lakini sanjari na hilo, hospitali hii tayari imekwisha anza kutoa huduma.
Ile ya Musoma.
Huduma ya mama, ndio. Kina mama sasa wanapata huduma kwa ajili ya kujifungua pale. Tayari imekwisha anza kutoa huduma na imebaki sehemu chache tu kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha, na hospitali ile inakwenda kutoa huduma kwa wakazi wa eneo la Musoma pale Kwangwa, lakini si tu katika eneo lile, na nchi jirani ambazo zinapakana na mkoa wa Mara nao pia watafaidika kupata huduma katika jengo lile. Ni hospitali kubwa ya kisasa iliyojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutumia wataalamu wake wa ndani.
Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja nimekuwa nikijiuliza hapo kutokana na mazungumzo yenu mnayotoa, namna mnavyofikia sehemu na kuamua kuanzisha mradi, mnapokea mawazo kutoka kwa watu kwamba tunahitaji hiki, au ninyi wenyewe mna watu wenu ambao wanakwenda kufanya uchunguzi pale na kugundua kwamba hapa kuna uhitaji wa kujenga labda hospitali au jengo la biashara au nyumba za makazi ya watu?
Labda nieleze tu kwa kifupi kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika la ujenzi, lakini wakati huo tunajaribu kubalance kusaidia umma na lakini pia kujiendesha kwa namna ambayo shirika linaweza likaendelea kuendelea kuwepo. Kuhusiana na hilo swala lako ni kwamba kuna miradi mingi inatangazwa na serikali, na hivi sasa hivi serikali imetuamini sana, imeliamini Shirika la Nyumba la Taifa na inalipatia miradi mingi sana ya ukandarasi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuaminika, kwa sababu shirika linafanya ujenzi wa majengo bora na imara, linaaminika na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo taasisi zenyewe zinapenda sisi zikitangaza miradi yake zinapenda shirika liweze kufanya kazi hizo. Lakini zile nyumba tunazoenda kujenga maeneo mengine kama shirika lina kitengo ambacho kinafanya utafiti na kuangalia soko na mahitaji ya eneo husika, ndipo mradi unaweza ukapelekwa. Lakini hili la miradi kwa mfano ya ukandarasi, kwa uchache tu ambayo naweza nikasema kwamba shirika limefanya miradi mingi sana ya kuaminiwa na serikali. Nikitaja miradi michache ni kwamba sisi kama shirika tumeweza kujenga, kama ukienda Dodoma utaona kuna jengo la EWURA tumelijenga sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa, lakini tumejenga pia makao makuu ya TMDA kanda ya kati huko Dodoma, ni wakala wa masuala ya vifaa tiba na madawa tumejenga sisi. Lakini Shirika la Nyumba la Taifa liliaminiwa na serikali kujenga majengo matano ya wizara tano za serikali katika eneo la Mtumba Dodoma. Ni mji wa serikali kama unafahamu, na kwa hiyo kupewa kujenga wizara za serikali ni kuaminiwa, na ni katika majengo yaliyojengwa kwa ustadi mkubwa kabisa. Shirika la Nyumba la Taifa limeshiriki. Lakini Shirika la Nyumba limepewa miradi 44. Tumejenga majengo 44 ya wakala wa misitu Tanzania TFS, na hiyo tumefanya kwa ufanisi mkubwa sana na kwa muda mfupi na tumeshakabidhi. Na kwa hiyo majengo yale yanasaidia sasa wakala ule kuweza kutunza misitu yetu na isiweze kuvamiwa na watu. Lakini tumeweza kufanya ukarabati mkubwa sana wa shule kongwe hapa nchini, shule zilizopungua 6. Ukarabati mkubwa wa zile shule zilikuwa na hali mbaya kiasi kwamba serikali kupitia TEA na Shirika la Nyumba tumeweza kufanya ukarabati mkubwa na zile shule sasa hivi ziko vizuri, vizuri sana. Tumefanya ujenzi wa majengo mbalimbali ya nyumba za watumishi kwenye halmashauri ya Busokelo kule Mbeya, Mlele Katavi, tumefanya kule Momba Songwe, Muheza Tanga na kule Chato Geita. Lakini pia Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kujenga majengo ya halmashauri makubwa tu, halmashauri ya Malinyi na hali kadhalika halmashauri ya Wanging'ombe. Ni majengo ya utawala na ni majengo ambayo ya kupigiwa mfano kabisa. Lakini Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kujenga chuo cha kikuu cha Mwalimu Nyerere kule Musoma. Tumeshiriki kujenga kile chuo vizuri tu, na tumejenga sasa hivi tunamalizia ujenzi wa jengo la CRDB, makao makuu ya CRDB hapa Dar es Salaam. Na tumefanya kama ulivyosema ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kule Musoma. Ni hospitali ambayo ilikuwa imesimama kwa tangu mwaka 75 na sasa shirika limeweza kuimalizia, ni kama inamalizika kabisa ujenzi wake. Tuko karibu asilimia 92. Kule kusini mwa Tanzania tumejenga hospitali ya rufaa kanda ya kusini Mtwara.
Mtwara.
Na hiyo hospitali itaweza kusaidia eneo la Mtwara na nchi jirani za Msumbiji na kwa hiyo na ujenzi wake nao uko karibu asilimia 98. Tunaukamilisha mwezi huu wa 9. Tumefanya miradi hiyo mikubwa ya ukandarasi ambayo gharama yake inafikia karibu shilingi bilioni 86.2. Na tukija kwenye swala lile ambalo ulikuwa umeuliza la miradi ya ujenzi ambayo tumeifanya, tumefanya miradi mingi sana, lakini kwa uchache labda niseme tu kwamba tumeanza na ujenzi wa nyumba 1000 katika eneo la Iyumbu Dodoma. Zile nyumba 1000 ni mradi mkubwa sana, hatujawahi kuwa na nyumba 1000 kwa kipindi kimoja. Tunajenga nyumba labda 100, 200. Huu ni mradi mkubwa ambao unaenda kuondoa kabisa tatizo la makazi katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya utawala ya nchi yetu.
Hizo ni nyumba kwa ajili ya wakazi wa kawaida.
Hizo ni nyumba kwa ajili ya watumishi Mtu yeyote ambaye anahitaji nyumba pale, iwe ni mtumishi awe ni mwananchi wa kawaida, Mtanzania yote ambaye anahitaji nyumba eneo hasa la Iyumbu, tunauza nyumba zile, lakini eneo la Chamwino tunajenga pale nyumba kwa ajili ya kupangisha Watanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni mradi mkubwa wa nyumba hizo 1000, lakini tulikuwa na miradi 26 ambayo ilikuwa imesimama, ilikuwa haijakamilika kwa kipindi kirefu. Na hiyo miradi ile tumeshaikamilisha, miradi yote 24 imekamilika. Bado miradi miwili tu ambayo ndani ya miezi miwili mitatu ijayo itakuwa imekamilika. Ni kazi ambazo tumefanya ndani ya angalau kipindi cha miaka minne mitano iliyopita. Lakini pia tumefanya ujenzi wa majengo makubwa sana. Kwa mfano kama unakumbuka kuna jengo la Victoria pale tumefanya, limeshamalizika. Lakini Morocco Square ambayo ilikuwa pia imelegalega kidogo, sasa ujenzi wake unakwenda kwa kasi na iko asilimia karibu 97 sasa. Jengo lile kubwa kabisa katika majengo hapa nchini, kwa maana ya jengo moja lililokaa kwenye msingi mmoja lina karibu mita za mraba 100,000, lile jengo 110,000. Ni jengo kubwa sana na lenyewe liko katika hali ambayo sio mbaya. Lakini tumefanya ujenzi mwingi tu katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tumefanya ujenzi wa jengo la ghorofa 18 linajengwa eneo pale kwenye kiwanja namba 300 Bagamoyo, barabara ya Bagamoyo. Lakini kwenye upande wa upangishaji pia sisi ni wapangishaji kama unavyofahamu. Tunamiliki zaidi ya nyumba 18,000 maeneo mbalimbali nchini. Tumeendelea kupangisha, tumeendelea kukusanya kodi na hali sio mbaya, na tunaendelea kutengeneza nyumba zetu. Lakini kwenye mji wa Arusha tunauza viwanja pale. Watanzania wanaendelea kupata viwanja pale kwenye mji wa Safari City ambao tumeupanga ule mji. Tunauza viwanja, tumetengeneza namna uendelezaji. Watu wananunua viwanja na wanajenga nyumba kulingana na mpango wa uendelezaji ambao tumeweka ili kupunguza congestion, kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa uchache tu hivyo ni vitu ambavyo tumevifanya kia miradi ya ukandarasi na hiyo miradi ambayo tumeifanya sisi kama shirika, na kwenye swala la usimamizi wa rasilimali nyumba, ninaweza kusema kwa uchache hayo ndio mambo ambayo tumeyafanya.
Sasa tukija hapo kwenye swala la kupangisha pamoja na nyumba ambazo mnaziuza. Kodi ya kupangisha utaratibu wake ukoje? Uko wazi au bado kuna taratibu ambazo zinatakiwa? Unajua kuna wengine wanaweza kulalamika kwamba process ya kwenda kukodi nyumba kidogo labda inachukua muda mrefu, ama kiutaratibu kuna nini mambo yakoje?
Labda niseme tu kwamba nyumba za shirika la nyumba hizo ambazo nimezisema ni 1% tu ya nyumba zote nchini.
Ndio.
Lakini bahati mbaya ni kwamba nyumba zile ziko kwenye maeneo ambayo ni salama, kwa maana ziko katikati ya mji.
Ndio.
Lakini nyumba zile ni imara na zina huduma zote, kwa maana maji, umeme na kila kitu. Sasa kutokana na hali hiyo na masharti ya upangishaji kwamba mtu unaweza ukalipa kodi kwa mwezi, tofauti na nyumba za watu wengine binafsi ambao wanadai mwaka mzima, sisi tunadai kwa mwezi. Sasa masharti yale, hali ya nyumba kuwa katikati ya miji, kuwa na usalama, kuwa na kodi ambayo inalipika kirahisi, kuwa imara na kuwa na huduma zote muhimu, inafanya watu watake kupanga kwenye nyumba za shirika la nyumba la taifa. Sasa hapo ndipo inakuwa shida kwamba nyumba ni chache, wanaozihitaji ni wengi. Lakini sisi tunajitahidi kuwa wazi kabisa katika swala la upangishaji kwamba kuna fomu ambayo mtu ukitaka nyumba unajaza, unaelezea uwezo wako, unataka nyumba ya ukubwa kiasi gani kulingana na ukubwa wa familia yako. Ukileta yale maombi yanachambuliwa, kama nyumba inapatikana unapewa nyumba. Kwa hiyo sisi tuko wazi kabisa, na hasa swala la upangaji wa kodi, kodi za nyumba zinapangwa kulingana na hali ya soko. Ingawa sisi mpaka leo tuko asilimia 85 ya soko, hatujafikia kile kiwango ambacho watu wengine wanadai wapangaji wao. Sisi tuko kodi zetu ziko chini kiasi. Kwa hiyo kodi ziko wazi, hakuna kodi ambayo inapangwa ambayo labda mtu unakuwa ni shirika la umma, kumbuka. Kwa hiyo hakuna kodi ambayo inapangwa kumhujumu mtu. Ni kodi iko wazi kwamba sehemu fulani katika mji square mita 1 kodi yake ni kiasi gani. Kwa hiyo na sisi nyumba zetu zote tumezipima, square mita zake zinafahamika, kwa hiyo kodi yake iko wazi kabisa.
Sawa. Na nyumba ambazo mnaziuza zipo ambazo zinaweza kuwafaa hata wale wa kipato cha chini?
Sasa ndugu mtangazaji, swala la nyumba labda swala la kipato cha chini kabisa inakuwa ni ngumu kujua hasa kipato cha chini ni kipi. Lakini hata ujenzi wa nyumba tunazosema sasa ni za gharama nafuu mpaka sasa hivi, ndio sera serikali sasa hivi inamalizia kutengeneza sera ya nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo ile sera inapaswa kutamka nyumba ya bei ya chini kabisa inapaswa ijengwe labda na vifaa vya aina gani na iwe na huduma zipi, ili hatimaye tuweze kuwa na uhakika kabisa tunapozungumzia nyumba ya kwamba hii ni ya mtu wa kipato cha chini kabisa.
Ndio.
Tunakuwa tunafahamu. Lakini naweza kusema tu kwamba kama ilivyo bidhaa zingine, Na nyumba pia ni bidhaa ambayo sio kila mtu anaweza akaipata.
Ndio.
Ni lazima tu wa kweli. Ni kwamba tunachokifanya ni kwamba angalau tupate kama shirika tupate kigezo ambacho kinaweza kikatumika kuweza kuwahudumia Watanzania walio wengi zaidi. Katika nchi zingine serikali ili nyumba ziweze kuwa nafuu sana, serikali huwa inaweka kitu kinachoitwa subsidies, inawekeza hela zake ili hatimaye mashirika haya ujenzi wa nyumba yaweze kujenga nyumba ambazo zinaenda kwenye kuweza kuhudumia watu wengi zaidi. Kwa hiyo sasa shirika la nyumba la taifa lenyewe linajiendesha kidogo kibiashara. Kwa hiyo lazima kwa mfano lichukue mkopo kwenye benki halafu liweze kuzungusha. Hata hizi nyumba ambazo nimekueleza kwamba zinajengwa pale eneo la Iyumbu na eneo la Chamwino.
Ndio.
Tumepata, serikali imelipatia shirika la nyumba kwa imani ile ile, serikali imelipatia shirika la nyumba mkopo nafuu wa shilingi bilioni 20. Hizo bilioni 20 ndio tunazizungusha kuweza kufika mahali tujenge hizo nyumba 1000. Na kwa namna ile sasa, kwa sababu ni mkopo nafuu, na pia serikali imewezesha ile benki ya Azania kuweza kutoa mkopo ambao ni nafuu kuliko wakati wote wa historia ya utoaji wa mikopo ya nyumba wa 9%, ambapo shirika la nyumba linapojenga nyumba, wananchi wanaenda Azania Bank wanapata mkopo wa 9%, wanaweza kuja kulipia shirika la nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo tukifanya hivyo inakuwa ni rahisi sasa shirika kuweza kujenga nyumba kwa bei ambayo kidogo watu wengi wanaweza wakaimudu, kwa sababu tayari serikali imeingiza mkono wake. Sasa ndio hali halisi hivyo, lakini kiujumla sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba angalau sehemu kubwa ya watu wanaweza wakanunua nyumba. Lakini kingine ambacho labda niongezee ni kwamba ununuzi wa nyumba katika nchi yetu kiuzungumza una historia ndefu.
Ndio.
Ule ununuzi wa nyumba ambao nataka mtu atoe hela za kwake mwenyewe ambazo amedunduliza ni mgumu sana. Sehemu zingine duniani mabenki yanakuwa na utaratibu wa kukopesha watu kununua nyumba. Mtu unakopeshwa unanunua nyumba, unalipa deni kwenye benki miaka 15 mpaka 30. Hii inakuwa ni rahisi na huwezi kuumia. Lakini utaratibu wa mtu kununua nyumba kwa fedha yake mwenyewe ule ndio unafanya ionekane biashara ya nyumba ni ngumu sana. Na ndio maana katika nchi nyingi na hata nchi yetu sasa tunakwenda huko, katika nchi nyingi mabenki yanapaswa kushusha riba ya mikopo ili watu wasiogope kukopa fedha kwenye benki na kuweza kwenda kununua nyumba. Hiyo ikitokea itasaidia sana wananchi wengi kuweza kununua nyumba na wasione kwamba kununua nyumba ni kitu ambacho ni gharama sana.
Sawa sawa. Tukirudi kwa afisa habari wa shirika la nyumba Domina Rwemanyila, changamoto za shirika la nyumba ni zipi?
Changamoto ambazo tunakabiliana nazo shirika la nyumba la taifa, hususani labda katika sehemu ambapo tumekuwa tukifanya ujenzi kama ambavyo ameeleza hapa meneja. Sehemu ambazo tumekuwa tukifanya ujenzi na wakati mwingine hali ya hewa jinsi inavyokuwa. Kuna sehemu ambazo tunakwenda tunawekeza kwa ajili ya ujenzi, barabara zinakuwa si rafiki sana, ambazo zinapelekea wakati mwingine hata ujenzi kuchelewa kwa kiasi fulani. Lakini kwamba shirika la nyumba la taifa tunaaminiwa, tunajitahidi kukabiliana na changamoto hizo, na ndio maana kila mara unaona kwamba shirika la nyumba la taifa linakwenda sanjari na muda uliopangwa kukamilisha ujenzi ama wa jengo fulani ama nyumba fulani, au hata kama tumepata ukandarasi wa kujenga majengo mengine makubwa. Changamoto hizi zimekuwa ni sehemu mojawapo ya sisi shirika la nyumba la taifa kukabiliana nazo ili kuweza Kuendelea mbele katika utoaji wa huduma zetu. Lakini pia tunakutana na changamoto zingine, kwa mfano sehemu zingine ambazo tunakuwa tunawekeza majengo yetu, kwa mfano nyumba, huduma za maji zinakuwa hazijafika kwa wakati, umeme zinakuwa haupo. Kwa shirika la nyumba linaingia gharama kubwa sana kuhakikisha linavuta maji kuleta pale, linavuta umeme kuleta pale. Lakini kama hivi vitu vingekuwepo awali ama vingekuwepo kabla, basi shirika la nyumba la taifa tungeweza kutekeleza kwa urahisi zaidi. Lakini kwa changamoto hizo, si kwamba hatuwezi kufanya vyema utekelezaji wa miradi yetu. Tumekuwa tukipambana nazo kuhakikisha kwamba shirika la nyumba la taifa kweli tunajenga taifa letu kama ambavyo tumekuwa tukijivunia sisi wenyewe.
Sawa sawa. Na katika kipindi cha karibuni sasa kuna miradi mingapi ambayo inaendelea? Miradi kama mitatu tu mikubwa ambayo shirika linaendelea nayo sasa linakaribia kuikamilisha.
Labda katika hilo jambo ni kwamba shirika la nyumba ni shirika ambalo maisha yake yote ni ujenzi wa nyumba. Ni shirika la ujenzi wa nyumba. Sasa katika swala hilo ni kwamba kwa hiyo miradi michache ambayo inahitaji Watanzania na watazamaji na wasikilizaji waweze kujua, tuna mradi huu wa nyumba 1000 ndio tunaoendelea nao Dodoma. Na ni mradi ambao ni wa kupigiwa mfano kwa sababu nyumba ambazo zimeshamwagwa sasa hivi eneo la Iyumbu, ukifika pale utaona maajabu makubwa sana. Huo ni mradi mkubwa ambao tunaendelea nao. Lakini mradi mwingine mkubwa sana ambao tunataka tufike mahali tukamilishe ni mradi wa Morocco Square. Mradi wa Morocco Square ni mradi ambao ukikamilika unaacha legacy kubwa sana kwa shirika kwamba tumeweza kutengeneza mradi mkubwa sana utakaoweza kutoa huduma kwa Watanzania wengi sana. Ni mradi ambao utakuwa na huduma nyingi, una masuala ya ofisi, una masuala ya maeneo ya biashara mengi tu, kuna hoteli. Ni mradi ambao utakuwa na movement kubwa sana ya watu wanaoingia na kutoka. Lakini baada ya ule mradi tuna mradi mkubwa sana eneo la Kawe. Tukishamaliza mradi wa Morocco tunakuja ule mradi wa Kawe 7-Eleven na wenyewe tunakwenda kukamilisha kwa kutumia vyanzo vya ndani, lakini pia serikali imeonyesha nia ya kutupatia mkopo wa karibu shilingi bilioni 174 kuweza kukamilisha miradi hiyo ambayo ni mikubwa sana. Kwa hiyo kwa uchache naweza nikasema hiyo, lakini shirika la nyumba ni shirika ambalo maisha yake yote ni ujenzi wa nyumba. Tukimaliza Dodoma tutaenda sehemu nyingine, lakini kwa kuangalia mahitaji na maslahi mapana ya shirika na nchi kwa ujumla.
Mpaka sasa ni mikoa mingapi ambayo shirika la nyumba bado halijafika na kufanya mradi wowote wa ujenzi?
Tumefanya miradi karibu mikoa yote. Na karibu mikoa mingi tuna ofisi isipokuwa mikoa miwili tu, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Songwe. Hiyo ni mikoa miwili ambayo haina muda mrefu ambayo sisi hatujapeleka ofisi pale na wala hatujaanza ujenzi, lakini tumeshaanza mazungumzo na maeneo hayo. Kwa mfano mkoa wa Songwe tulishajengea nyumba eneo la Momba, nyumba za watumishi na zilishakamilika hizo nyumba. Na mkoa wa Simiyu umeshaleta maombi ya kujengewa nyumba kwa ajili ya watumishi. Tumeshafanya upembuzi yakinifu kuona namna kupeleka mradi katika mkoa ule, na wakati wote tunaweza tukaanza kufanya ujenzi pale. Kwa hiyo angalau ni hiyo mikoa miwili ambayo hatuna ofisi, lakini mikoa mingine yote shirika lipo na lina rasilimali nyumba za kutosha kabisa.
Aha. Mipango yenu ya baadaye ikoje?
Hilo ni swali zuri sana. Shirika la Nyumba la Taifa naweza nikasema tu kwamba mipango yetu ya baadaye kwanza ni kuendelea kutunza rasilimali nyumba. Kama nilivyosema, tuna nyumba zaidi ya 18,000 nchini Tanzania. Tutaendelea kuzitunza nyumba, kuzifanyia matengenezo. Tutaendelea kukusanya kodi kwa ajili ya kuweza kulipatia shirika mapato, kwa sababu kodi ya nyumba inachangia zaidi ya 80% ya mapato ya shirika. Lakini pia tumefanya mipango mingi sana, kwa mfano kwenye eneo hilo kuhakiki wapangaji wote nchini, kupima nyumba zetu zote ili kuweza kujua uhalali wa zile kodi. Lakini ni jukumu pia la shirika kuja kuwa na miradi mingine mikubwa baadaye. Baada ya kumaliza mradi wa Iyumbu, tunaendelea kufanya scanning kuona kwa mfano wenzetu wa Shelter Africa ambao ni shirika la makazi Afrika, tumeanza nao mazungumzo Ambayo yatakuja kuwezesha ujenzi wa nyumba 20,000 katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kulingana na hali halisi itakavyokuwa. Kwa hiyo mazungumzo yale yakienda vizuri, tunakuja kujenga nyumba 20,000. Ni nyumba nyingi. Kama nilivyoanza kipindi nilisema kati ya mwaka 62 mpaka mwaka 76 tulijenga nyumba 14,000 tu. Sasa kama tukishafanya mazungumzo na hawa wenzetu wa Shelter Africa, shirika la makazi Afrika, tukajenga nyumba 20,000 ndani ya labda miaka miwili au mitatu, ni tutakuwa tumechangia sana kuweza kupunguza uhaba wa nyumba. Lakini tunaendelea kwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda. Shirika la Nyumba linaona ili kupunguza gharama za ujenzi, tunaenda kujenga viwanda vyetu wenyewe vya kutengeneza sementi, vya kutengeneza mabati, kutengeneza matofali, na kwa hiyo tutaweza kupunguza kabisa gharama za ujenzi wa nyumba ambazo tutakuwa tunaendelea kuzifanya. Lakini mipango mingine kuendelea kuuza viwanja katika eneo la Safari City. Viko viwanja vingi sana, tunawakaribisha Watanzania waweze kununua viwanja katika eneo lile na kumaliza. Wakishamaliza kununua vile viwanja eneo la Arusha, basi waweze kujenga kulingana na mpango ambao tumeshauweka sisi kama shirika. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni ujenzi wa nyumba, tutaendelea kujenga nyumba na ndio kazi yetu mpaka tangu shirika limeanzishwa mpaka leo.
Ingawa sasa mmeamua mwanze kuuza na viwanja.
Tunauza na viwanja, tunapanga kwa sababu shirika ni planning authority, lina uwezo pia wa kupanga miji. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa halmashauri za miji na wilaya kutumia Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kupimiwa maeneo yao kuliko kutumia watu ambao wanachukua muda mrefu kupima, alafu wengine wanachukua fedha za wananchi lakini hawapimi wakamaliza wakakamilisha kazi hiyo.
Ndio.
Walitumia shirika lao la nyumba kuweza kufanyiwa mipango miji yao, kwa sababu shirika lina mamlaka kupanga maeneo mbalimbali. Tumeshafanya hivyo. Chuo Kikuu cha Dodoma tumeshakipangia maeneo yake. Tumeshapanga halmashauri ya Chato litushirikisha tukawapangia mji wao. Kwa hiyo shirika linaweza kufanya kazi hizo pia.
Sawa. Kwa mtu mmoja mmoja ameamua anataka kujenga nyumba zake, ofisi labda au hoteli, anaweza kuwasiliana na shirika la nyumba likamfanyia ujenzi?
Hilo ni jambo jema sana. Sisi tulikuwa hatuwezi kufanya ujenzi wa mtu moja moja kwa sababu unakuwa ni gharama. Kwa upeleke pale mainjinia, unawalipa mshahara, unafanya nini, upeleke vifaa, upeleke, kwa hiyo unaweza kuona ni gharama. Lakini kwa majengo makubwa, shirika linajenga majengo ya taasisi za serikali na hata taasisi binafsi.
Ndio.
Na kumekuwa pia na wito wa serikali. Hapa hiyo juzi kati naibu waziri wa ardhi alisema sasa tufike huko kama shirika tuanze kujengea watu moja moja. Kwa hiyo kama shirika litaletewa mradi hata na mtu moja moja na likaona ule mradi likiufanya halitapata hasara, linaweza ikautekeleza mradi huo. Ndio.
Na kwa maeneo ya pembezoni sasa, kuna baadhi ya wilaya ziko ndani ndani huko kidogo, shirika limefikiria kufika na maeneo ya wilayani na kuweza kutoa msaada wa kuwajengea kule nyumba zilizo bora?
Ni nia ya shirika kama mkono wa serikali. Shirika ni mkono wa serikali wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata makazi. Kwa hiyo kwa halmashauri ambazo ziko pembezoni, na ndio lengo letu pia kuweza kufanya ujenzi hata maeneo ambayo serikali inafanya uwekezaji. Kwa mfano kwenye sehemu ambazo hizo nimesema wameanzisha hospitali hizi za rufaa. Shirika la Nyumba lina nia pia kupeleka nyumba za watumishi wa hospitali hizo. Lakini maeneo ambayo pia miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge kule kutakuwa na mahitaji ya nyumba kwa ajili ya watumishi ambao watakuwa wanautunza ule mradi wa serikali wa kufua umeme. Ni nia shirika pia kupeleka huduma hizo kwenye maeneo ambayo bado ni halmashauri mpya. Halmashauri hizo zinahitaji kupata huduma ya nyumba. Nitoe rai tu kwa halmashauri hizo kwamba shirika liko tayari. Kwa hiyo wao wanaweza katuandikia na kuonyesha wanaweza kulipa kwa namna gani ili shirika liweze kupeleka nguvu yake pale na kuweza kuwapatia makazi bora. Kwa hiyo mahitaji ya nyumba ni makubwa, lakini shirika liko tayari na lina uwezo mkubwa, lina kitengo kabisa maalum ambacho kinafanya kazi za ujenzi. Kazi za ujenzi tunafanya kazi sisi za ujenzi kwa maana ya tunaweza kutoa masuala ya consultants. Sisi pia tuna uwezo wa kufanya masuala ya ukadiriaji wa majenzi. Sisi tunaweza kufanya ujenzi moja kwa moja kwa maana ya masuala ya uhandisi, lakini ina vitengo mbalimbali ambavyo vyote vinaweza ikakaa pamoja na vikafanya kazi za ujenzi bila kutegemea Watu wengine wa nje. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, halmashauri za miji na wilaya, hasa hizi halmashauri mpya na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahitaji kufanyiwa ujenzi na shirika ziweze kufanya maombi hayo. Sisi tunaweza kufanya kwa sababu sisi ni mkandarasi daraja la kwanza ambao tumesajiliwa na bodi ya ukandarasi nchini, na tuna uwezo na tuna vifaa, nia tunayo ya kufanya kazi hizo Na uwezo tunao.
Na uwezo mnao. Haya, afisa habari Domina Romanyila, kuna miradi ambayo amegusia hapo meneja ya Utumishi House. Umeona maeneo mengi sana miradi hii imekuwa ikitekelezwa. Hebu tukumbushe kwanza ni maeneo yapi na yapi ambapo mtu anaweza kwenda kuangalia sasa akapata mfano kwamba shirika la nyumba kumbe shughuli yao ndio hii.
Shirika la Nyumba la Taifa kama ambavyo ameeleza meneja, tumekwisha tapakaa nchi nzima kasoro mikoa miwili tu. Na kwa sasa tunawakaribisha wananchi ambao wanaweza, yule mwenye kuweza. Kwa mfano tuseme mtu yuko Mtwara, anatamani kwenda kuliona jengo la Lareo ambao tunatoa fursa sasa ya upangishaji. Anafika pale, anaweza kwenda kujionea, akafika ofisi ya mkoa wakamuonyesha, na hata kama anahitaji kupata sehemu ya biashara wakamuonyesha. Lakini kwa mfano ikiwa mtu labda anapatikana Moshi, lakini anataka kuwekeza Mpanda kule ambako tumejenga jengo Katavi, Mpanda Plaza. Anafika ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba la Taifa popote hapa nchini, katika mikoa yote ambapo tupo. Huko akifika atakwenda kupata maelezo kuhusiana na miradi yetu mbalimbali. Lakini pia kama anahitaji kwa ajili ya uwekezaji, si kwamba anataka kuwekeza Mpanda basi aelekee Katavi tu, hapana. Shirika la Nyumba la Taifa, kwa sababu tumetapakaa sehemu nyingi, tumetoa nafasi kwa mwananchi ama taasisi ama mtu yoyote ambaye anahitaji huduma yetu, basi kufika sehemu yoyote ile popote pale alipo ambapo kuna ofisi zetu. Na hapo akifika atapata maelezo ya kina kwa kile ambacho anahitaji na kuhudumiwa ipasavyo.
Aha. Sasa hivi dunia imekuwa kiganjani. Sasa watu wanatumia njia rahisi sana kupata mawasiliano. Hata mtu ambaye yuko Mkadaenda huko yuko Chivirikiti anataka kufahamu ama kuwasiliana na watu wa Shirika la Nyumba anaweza kupata njia rahisi tu kwa kuwapata. Kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana katika peji ipi? Mna peji ya Instagram, mna peji ya Facebook, na namba ya simu pia ambayo muda wowote yule mtu akitaka kupata ufafanuzi, na kwa unajua matapeli nao wapo mpaka sasa wanafanya shughuli zao. Sasa ili waweze kuwa na hakika kwamba ninaowasiliana nao ni watu wa Shirika la Nyumba, mnapatikanaje mote?
Kwa kuanza kwa namba ya simu Shirika la Nyumba la Taifa kwa huduma ambayo mtu anahitaji iwe kwa ajili ya kupanga ama kununua, tunapatikana kwa nambari ya 0736 114 433. Lakini pamoja na hilo tunapatikana Facebook, Instagram, kote huko tupo, ambapo unaweza ukatembelea katika mitandao yetu hiyo, lakini pia kwenye website ukaona shughuli zetu ambazo tunafanya www.nhc.co.tz.
Sawa sawa. Wewe uliopo kijijini huko Mkadaenda, Chivirikiti na Majani wapi, umesikia mambo jinsi yalivyo Shirika la Nyumba, lakini bila shaka hata kwenye YouTube mnapatikana, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuona miradi ambayo inafanywa na Shirika la Nyumba, ukiingia kwenye simu yako ya kupangusa, ukiingia kwenye YouTube ukitafuta Shirika la Nyumba la Taifa, basi utakuta pale mambo yanavyofanywa huko maeneo ya Musoma, huko Dodoma ambako kuna mradi unaendelea, mradi ambao mwingine unafanywa hapa wapi hapa Moroko, utajionea hapo.
Moroko.
Da, hongereni sana.
Shukrani.
Naona wakati si rafiki sana, unatubana kiasi kwamba cha kutulazimisha tuondoke hapa. Ningependa tuendelee tuzungumze mengi na tuyafahamu na watu wahamasike kweli kweli. Neno lenu la mwisho kwa wasikilizaji pamoja na watazamaji wa Tumaini Television.
Nitoe wito kwa wapangaji popote walipo nchini Tanzania wa Shirika la Nyumba kwamba uhalali wao wa kukaa kwenye zile nyumba ambazo ni nyumba za Watanzania wote milioni 55 60, ni uhalali wao tu ni pale wanapowajibika kulipa kodi kwa wakati. Vinginevyo zile nyumba ni za Watanzania wote. Kama unakaa kwenye nyumba za Shirika la Nyumba na hulipi kodi, maanake ni kwamba unahujumu shirika, unahujumu nchi yako, lakini pia unawanyima hata Watanzania wengine ambao wanataka kupanga kwenye zile nyumba Washindwe kuingia kupanga na kuweza kupata huduma ambayo wanaipata. Kwa hiyo walipe kodi tupate fedha zetu ili tuweze kuwasaidia Watanzania wengine kuwajengea nyumba. Lakini niseme tu kwamba Shirika la Nyumba la Taifa lipo kwa ajili ya Watanzania wote. Sisi tutaendelea kutoa huduma kwa Watanzania na tunakaribisha wadau mbalimbali waendelee kutuunga mkono sisi Shirika la Nyumba la Taifa ili tuweze kufikia azma ambayo tumepewa na serikali ya kuhakikisha tunawapatia Watanzania makazi bora.
Mimi ni washukuru sana wageni kutoka Shirika la Nyumba la Taifa ambao tulikuwa pamoja kuanzia tulipoanza kipindi hiki hadi wakati huu tunapofikia tamati, na niwaombe tukiwaalika tena siku nyingine muweze kufika studio hapa ili muweze kuzungumza na watazamaji wa Tumaini Television pamoja na wasikilizaji wa Radio Tumaini ili wayafahamu yale mengi mazuri ambayo ninyi mnayafanya. Mtazamaji wa Tumaini Television pamoja na msikilizaji wa Radio Tumaini, ndio tunafikia tamati ya mazungumzo yetu na Shirika la Nyumba. Kuondoka kwao hawa sio maana yake kwamba mimi na wewe tutashindwa kuzungumza. Kuna hoja yoyote, kuna swali lolote, unataka ufafanuzi, basi unaweza kuwasiliana nao kupitia namba ya simu ambayo wameitaja, au unaweza kuwasiliana na Radio Tumaini ukatuambia, bwana, kuna siku walikuja wageni hapo, tunawapataje? Basi sisi tutakuunganisha nao, mtaweza kuzungumza nao na pia mnaweza kufikia kile ambacho mnakitarajia. Na jambo zuri ni kwamba wewe ambaye una kampuni yako, una shirika lako, unataka ujengewe nyumba zilizo bora na wataalamu wabobezi katika shughuli hii, basi unaweza kuwasiliana nao Shirika la Nyumba wakafanya shughuli hiyo kikamilifu na mwenyewe ukaja kuifurahia. Mimi ni Remigius Mavele na kutakia utazamaji mzuri wa Tumaini Television, lakini tutakie pia usikilizaji mzuri wa Radio Tumaini. Kwa heri.